Zanzibar imekuwa ikitegemea sana sekta za utalii kupitia uwekezaji wa maeneo mbalimbali katika visiwa vya Unguja na Pemba. Katika kijiji cha Pongwe Pwani, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, kuna maeneo mengi ambayo yana fursa ya uwekezaji. Zinjibartv tumefika katika kijiji cha Pongwe Pwani na kukutana na wananchi wa kijiji hicho na kuelezea baadhi ya changamoto zinazowakabili katika kijiji chao.
Sema kweli, Pongwe sisi hatuna faida na wawekezaji waliowekeza katika kijiji cha Pongwe, kwa sababu kuna fursa ambazo zinapaswa tufanye sisi wanakijiji wa Pongwe, lakini hatupewi nguvu, na tushajaribu kwenda ngazi tofauti za serikali ambazo tuweze kupata msaada ili na sisi tuweze kufaidika na uwekezaji huu uliokuwepo katika kijijini petu. Namuomba Mheshimiwa Rais aliyekuja alisema katika hotuba zake alizokuwa kinadi kipindi kile cha kampeni, alisema anataka asimamie haki za msingi kuhusu sehemu iliyowekezwa basi waweze kunufaika wanakijiji wenyewe. Lakini naona mpaka hivi sasa hivi Mheshimiwa Rais yupo katika madaraka na viongozi wake wanatembelea sehemu tofauti, wanakuja kamisheni utalii ZRB na wanayaona matatizo haya. Kuna watu wanafanya ubatilifu mkubwa katika mahotelini mwao kuhusu kuchukua wageni. Sisi hapa hatuna fursa za kuchukua wageni, tunajaribu kupita mle na hatupewi ushirikiano wa aina yoyote. Kwa hivyo watu wengi wanakuwa wanafaidika vijijini pao panapokuwa pamewekezwa, na serikali inatafuta wawekezaji ili waje wawekeze ili watu wapate manufaa katika serikali na katika vijiji vilivyowekezwa, ili sisi tuweze kunufaika, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri watu wote. Lazima watu wengine wanataka wajiajiri, na serikali ikatoa fursa watu waunde taasisi ndogo ndogo ili ziweze kusajiliwa kihalali, wafanye shughuli hizo za kubeba wageni. Na sisi tayari tulikwishafanya vitu hivyo, tumepita sehemu mbalimbali, lakini mpaka hii leo hatuna msaada wowote.
Kiukweli naweza nikasema kwamba viongozi hawa ambao walioteuliwa hawaji wakashughulikia zile kero za wananchi, wanakuja kugandamiza zile kero za wananchi, kwa sababu utakuta sasa hivi kuna maeneo ambayo yanauzwa, utakuta yule yule mtu wa serikali ndo anajibandikiza na kudhulumika, yule alikuwa hana ambaye mtu wa kumwegemea. Na wengi sana ndo sasa hivi utakuta wanafukuzia sana kwa watu ambao wale wa serikali, anachukua eneo la mtu anauza, anakuja mwekezaji, kwa sababu sasa hivi wawekezaji wako wengi ambao wanakuja nchini kwetu Zanzibar, au naweza nikasema katika nchi za Afrika ni wengi sasa hivi, kutokana na maambukizi kwa wenzetu wamejaa, kwa wengi wanafukuzia nchi za Afrika ili kwa kupata sehemu ya mapumziko. Sasa utakuta wengi wale wanaokuja wanapitia katika wanapitia katika serikali. Sasa serikali utakuta sasa hivi pia kuna madalali wa serikali. Sasa wale wale madalali wa serikali wanapokuja kama huku kijijini kwetu, utajikuta wanakuja wanawapata watu, lakini wale watu ambao wanawapata ambao wanawapeleka katika yale maeneo, lakini yale maeneo utakuta yale maeneo sio yao, ndio utajishtukizia kwamba eneo lile pale lishauzwa. Mfano kuna eneo letu pale mpaka hii leo lina kero, tushapeleka, washakuja waandishi pale, washakuja watu wa serikali, na hao hao watu wa serikali utajikuta wanajibandikiza katika yule yule mwekezaji ambao alikuja kununua. Na vile vile utakuta hiyo hiyo serikali katika hao viongozi utakuta wanateuliwa waje kudia tatua, lakini utakuta hawaji kutatua, wanakuja kukaa na yule mwekezaji, kwa sababu yule ambaye ano kero yake ili apate kuja kusaidiwa, kwa sababu hana pesa. Wao wa viongozi wa serikali wanajigandamiza kule kwa watu ambao wenye pesa. Sasa utazikuta zile kero zinazidi, na ndio maana utakuta kama idara ya ardhi kuna kero nyingi, watu wapo wenye makero yao. Utajikuta kule ZIPA utakuta ziko kesi nyingi, na ukaangalia mheshimiwa anawateua watu ili kwa kuja kumsaidia yeye, kwa sababu yeye hatuweza kwamba kote akaona. Ina maana wale walioteuliwa wao wanapaswa waingie vijijini wasikilize zile kero, lakini utajikuta zile kero wao ndo wanazisababisha. Sasa utajikuta sisi wenyewe pia tuna kero vile vile, tunajiuliza kwamba hii nchi ina matatizo gani? Sasa hao waliochaguliwa kweli ndo wana uchungu na nchi yao au hawana uchungu na nchi yao?
Ni kijiji ambacho kiko katika ukanda wa utalii kama unavyokiona hicho. Tuna mahoteli yanafika 7 hapa. Na kijiji chetu cha Yala si kikubwa, lakini hatupati maslahi mengi.
Hichi kijiji chetu kimenunuliwa maeneo yanafika 8, nayo si madogo. Huku liko moja kubwa na huku yako kiasi matatu huku makubwa, lakini yamekaa tu toka wakati wa Dr. Salimin Amur Juma, miaka mingi sana yamekaa. Kwa hivyo tunaiomba serikali liangalie swala hili, sio wawekezaji wananunua, sisi watu wa visiwa. Watu wa visiwa hatuna ardhi, ushanifahamu? Watu wa visiwa ardhi yetu ndio hii hii tu. Kwa hivyo ikaichukuliwa ardhi kuwekezwa, ifanyiwe kazi. Swala hili lazima viongozi walichukulie, ni muda mrefu sana. Awamu ya viongozi wanafika watatu, maeneo yako vile vile miaka 10 10 wamekaa.
Baada ya malalamiko hayo, tumefanikiwa kuzungumza na naibu sheha wa shehia ya Pongwe Pwani, Hamis Mtumwa Jaku. Amezungumziaje malalamiko hayo na hatua alizozichukua kutatua changamoto hizo?
Sisemi hawa hawafaidiki, kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na taratibu yake ninavyofikiria mie. Inawezekana wananchi wangu ikawa hawakusoma, kwa sababu sehemu za utalii zinahitaji kusoma. Kitu kimoja nacho pia kilikosekana naona mapema, kwa sababu anapokuja vitega uchumi inahitaji mfunge mkataba mapema ninavyofikiria mie. Lakini humu watu kila mmoja ameuza eneo lake, hakuna mkataba wote ulioweza kufanyika. Sasa ina maana ilichosalia unakwenda kwa mtega uchumi, unakwenda omba. Sasa ni ajira ya kuomba, ina matatizo yake. Hata serikalini kwa kupitia JKU pia unaweza ukakosa siku nyingine. Sijui uko TV. Wito wangu kwa mujibu wa cha Pongwe, nahitaji viongozi waweze kutufikiria tu kama sehemu ya hasa kubwa ya maji, kupata tangi, kuweza kupata maji kwa utulivu kuliko yanavyotokana sasa hivi. Na sasa hivi maji najua imezidiwa sana kwa sababu kila hoteli yani. Sasa wito wangu ambao viongozi basi waweze kutufikiria, wakutane labda na vitega uchumi na watafute kisima chao.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zuena Haji, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.